Simulizi za wakazi wengi wa Kyaka, Bunazi na vijiji jirani vya wilaya ya Missenyi mkoani Kagera ni hatari kubwa walizokuwa wakikumbana nazo, ikiwemo kushambuliwa na mamba pale walipokuwa wakichota maji kwenye mto Kagera.
Mange maji tulikuwa tunayafuata hata madimbwini kule, saa nyingine tunaamka usiku.
Watoto walikuwa wanakwenda wanachota maji, lakini hata hivyo tulikuwa tukiwahofia kwenda pale mtoni kwa ajili ya kuweza kung'atwa na mamba au wanyama wengine wabaya au hata kuteleza akaanguka mtoni akafa.
Miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imetosha kuwapa mradi wa maji uliogharimu shilingi bilioni 15.7 unaohudumia wakazi 35,000 unaowahakikishia wananchi sio tu kupata maji safi na salama, bali pia kuwaondolea hatari walizokuwa wakikumbana nazo.
Sasa hivi tuna nani, wateja wetu wananawa maji masafi kwa roho safi. Kwa hiyo sasa hivi tumepata maji masafi sana, chakula chetu wanakipenda sana.
Katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira BUWASA, tunanufaika sana na mradi huu mkubwa wa maji Kyaka Bunazi. Maana mojawapo Mheshimiwa Rais kipindi anazindua huu mradi aliahidi kama sisi BUWASA kutupatia shilingi milioni 500 kwa ajili ya kusogeza mtandao wa maji kwa wananchi ambao hawajafikiwa na mtandao wa maji.